Naam, na kwa hivi sasa turudi katika kaunti ya Mombasa ili nizungumze na Francis Mtalaki akiketi kwa nje tu ya lango la bandarini. Francis Mtalaki, kama unanipata kwa hivi sasa, tusikie kero la kile chama cha Mankuli kuhusiana na kutopata mwafaka kati ya wao na usimamizi wa bandari ya Mombasa.
Na Rashid, kulingana na kile ambacho labda tunafahamu ni kutoka walikuwa wanasema kwamba kuna matumaini ya kuweza kupata ile nyongeza ya asilimia 10, nyongeza ambayo kulingana na wao kumekuwa kizingiti kikuu ni tume ya kuratibu mishahara ya umma SRC, na muhimu zaidi ni kuweza kuhakikisha kwamba wafanyikazi wameweza kupokea nyongeza ile. Hawa walipo hapa ni baadhi tu ya wafanyakazi, mamia ya wafanyakazi katika halmashauri ya bandari wakiwa wamekita kambi nje ya halmashauri hii ya bandari, wakionyesha tu kwamba kuwa katika muungano ambao wanasema kwa sauti moja, na ni juhudi, katika zile juhudi za kuweza kutafuta nyongeza ambao wanasema wameitafuta kwa muda mrefu ili kuweza kuboresha utendakazi. Maanake wanasema endapo nyongeza hile basi itaweza kuwafikia, basi wataweza kujituma zaidi, maanake wameingojea kwa muda mrefu, na pia ikizingatiwa kwamba kila mwaka halmashauri ya bandari imekuwa ikifanya vizuri, lakini juhudi hizi zimekuwa kwa muda mrefu, na ndiposa hapa unaona wakiendelea na kusherehekea, lakini wakiwa na matumaini kwamba serikali kupitia halmashauri ya bandari itaweza kuwapa ile nyongeza ambayo inahitajika. Na ni taarifa ambayo labda tutazidi kuifuatilia kwa kina, manake wakati wote kutoka sasa wakuu wa halmashauri ya bandari wa chama cha maakuli watakuwa ni wenye kufika hapa na kusema na kuweka paruanja ni kipi ambacho labda wameweza kuwafiki kuhusiana na azma yao ya kupata nyongeza ya asilimia 10 licha ya janga la COVID-19.